Shalom, shalom watu wa Mungu. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni matumaini yangu kwamba mko salama kabisa. Nashukuru Mungu pia mimi niko salama. Nimeamka vizuri kabisa. Lakini nilipoamka hivi nikajikuta nakumbuka vitu vingi sana, na hasa tarehe kama ya leo imenifanya nikakumbuka mambo mengi sana, imenifanya nikawaza vitu vingi sana. Lakini niseme tu kwamba katika maisha hata ukisema kwamba hauwahitaji watu utakuwa unakosea. Amini tu kwamba unawahitaji watu ili uweze kufika mahali ambapo unataka kufika. Nikukumbushe tu kwamba hakuna anayeweza kufanikiwa pasipo watu. Hauwezi kufika mahali ambapo unapataka pasipo watu. Unahitaji watu tu. Unahitaji watu. Wakina Petro walimhitaji Yesu ndio waweze kupata samaki. Kwa hiyo hakuna namna. Unaona hata hiyo kazi ambayo unaifanya, kuna mtu ambaye alikuja kwenye maisha yako akakwambia kuna kazi fulani zinapatikana mahali fulani, unaweza kuapply ama unaweza jisogeza, unaweza jikuta umeingia hapo kazi. Na ukweli ulipofuatilia ukajikuta umeshaipata hiyo kazi. So tunahitaji kuheshimu watu. Tunahitaji kuwaheshimu watu. Hata kama unahisi hawajawahi kukusaidia, lakini waheshimu watu, kwa sababu walihusika kwa namna moja ama nyingine kukufanya wewe uweze kufika hapo. Kwa hiyo mtu yoyote kama aliwahi kuhusika kwenye maisha yako, mtu yoyote unapaswa kumheshimu, hata kama alikusaidia kwa kiwango kidogo kile ambacho wewe haukutaka. Hata kama alikupa wazo, mshukuru na umheshimu, kwa sababu asingekuwa yeye amekupatia wazo la kufanya hicho unachokifanya, ni kwamba usingeweza kufika hapo ulipofika. So mimi niseme tu kwamba siku ya leo ninaweza nikasema kwamba nataka kumshukuru Director J kwa sababu ya kunisaidia kufahamika. Ni yeye peke yake ambaye nilikutana naye na ndipo YouTube yangu ikaanza kusonga. Nimefahamiana na watu wengi hata kama sio kwa njia nzuri, lakini najua kabisa kwamba ilikuwa mipango ya Mungu kwamba tuweze kufikia hapo. But ninamshukuru sana kwa sababu alinisaidia. Wakati tunakutana nilikuwa na subscribers kama sio 800, nafikiri 600, 700 hapo, kitu kama hicho. Lakini ukiangalia ndani ya mwezi mmoja nilikuwa tayari nishafikisha 16 point mpaka sasa subscribers. Lakini nashukuru Mungu, YouTube nimefahamiana na watu wengi sana, nimejuana na watu wengi sana. Ni kwa sababu tu tulikutana na ni kwa sababu Mungu yeye alikuwa amemjalia kuwa na hatua fulani ya kufahamiana na watu. Ndiyo sababu tulipokutana nikajikuta natembelea neema yake. So ninashukuru sana ndugu yangu, kwa sababu maybe nisingekutana na wewe ningechelewa mpaka sasa hivi kujulikana. Kwa hiyo ninakushukuru kwa hatua yoyote ambayo uliifanya kwangu, ninakushukuru. Niliona niweze kushare haya kwa sababu pia ya kuwa funzo kwa watu wengine kwamba ni muhimu sana kuappreciate watu walio kusogeza hatua. Hata kama nikisema kwamba nijifanye hajawahi kunisaidia, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba alinikuta nikiwa na subscribers 700, akanipatia subscribers zote ambazo niko nazo mpaka sasa hivi kupitia yeye, kupitia watu wake, nikajikuta nafahamika pia, nafahamiana na watu tofauti tofauti na wasiliana na watu tofauti tofauti kwa sababu ya kupitia mikononi mwake. So nakushukuru sana, na siku ya leo nimeifanya special kwa ajili yako kukuambia asante sana, asante sana. Wewe unajua ndugu yangu, Mimi sijai kuwa na ubaya na wewe, na hata tulipokuwa tunakutana sikufikiria kwamba nitakuwa adui yako, lakini mimi si adui yako. Yawezekana ni mazingira ya kazi yalitufanya tuwe maadui, lakini mimi sina shida, na nimeona nikushukuru kwa sababu ni vizuri kushukuru kwa mtu ambaye amekusaidia. Ndio maana nilikuwa najaribu kuongea hapa kwamba hata kama kuna mtu alihusika kwenye maisha yako akakupa idea kwamba unaonaje, So anze kuuza mahindi hapa utafanikiwa, si uanze kuuza viatu hapa utafanikiwa, si uanze kuuza nguo utafanikiwa, na ukweli ukaanza kuuza na ukafanikiwa, usiwahi kumsahau mtu kama huyu. So watu wa Mungu, ni vizuri sana kukumbuka ulipotoka, ni muhimu sana kukumbuka vile ulivyokuwa, ni muhimu sana kukumbuka wale waliokusaidia kwenye maisha yako, ni muhimu sana. Kuna wengine walisaidiwa na mapasta zao, wakasaidiwa, kuombewa, lakini mwisho wa siku wakawasahau. Kuna wengine walisaidiwa na wazazi wao na bado walipofanikiwa wakasahau wazazi wao. Kuna wengine walisaidiwa na masista zao, mabradha zao, unapata mtu amesahau mtu aliyewahi kumsaidia. So si vizuri, ni muhimu sana kukumbuka wapi umetoka na nani alikusaidia, na inakuwa vizuri sana mbele za Mungu kushukuru. Angalia Yesu anavyowaambia wale wakoma. Mkoma mmoja, Yesu aliponya wakoma 10, lakini mkoma mmoja akakumbuka walipokuwa wanatembea kuelekea majumbani kwao, akakumbuka kwamba tumefurahia uponyaji, lakini hatujamshukuru yule ambaye amesababisha uponyaji wetu. Akaamua kuchukua hatua peke yake kurudi kwa Yesu kumshukuru. So wakati amefika kwa Yesu, Yesu akamuuliza kwamba mlikuwa 10, wale kenda wako wapi? Wale 9 wako wapi? So nilikuwa najaribu kusema kwamba before tukutane nilikuwa hata sijui kama nina kipawa cha kuigiza. So mimi nilikuwa najua tu kwamba nilikuwa na kipawa peke yake cha kuimba, lakini tulipokutana na wewe ndugu yangu nikajikuta nilisha kipawa kikajitokeza kile ambacho kilikuwa kimejificha. So nisiposema kwamba nakushukuru, hata Mungu mwenyewe atanishangaa, kwa sababu nitakuwa kama wale wakoma 9 ambao Yesu aliwaponya alafu wakashindwa kurudi kushukuru. So nichukue nafasi hii kukushukuru, niseme asante kwa sababu ulinifanya nikajulikana YouTube na mengine mengi. So Mungu akubariki sana. Nimeiweka special hii siku kwa ajili yako. Barikiwe sana.